Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi hawa leo wana hamu ya kukusikiliza wewe zaidi kuliko mtu mwingine yeyote, kwa vile mimi niko nao kila siku. Lakini kwanza nikukaribishe Mwanga, nikukaribishe kwenye tarafa hii ya Ugweno hapa milimani. Mwanga nzima, kata zote 20 ziko hapa zimewakilishwa, kuna uwakilishi wa viongozi na kuna baraka nyingi Mwanga. Maneno ya Mungu yanasema pale penye umoja Mwenyezi Mungu ameamuru baraka ziende. Sasa ziko baraka zingine ambazo zilikuwepo Mwanga lakini pengine hazikuwahi kutambuliwa. Kwa mfano tu nikueleza jambo dogo. Hapa tulipo, huo mlima unauona hapo panaitwa Mrongo hapo kwenye kilima. Hapo ndipo alipozaliwa mchungaji Silas Msangi marehemu, ambaye ndiye mtunzi wa ule wimbo wa Tanzania Tanzania na kupenda kwa moyo wote. Kwa hiyo wimbo ule umetungwa hapa hapa aho kacheu wao iho kwa uguho i hapo juu hapo hapo panaitwa Mrongo hapa Kifula. Tanzania Tanzania nakupenda kwa moyo wote. Kwa hiyo hiyo ni historia nyingine ambayo haifahamiki kwamba ilitokea wilaya ya Mwanga, na hapa tulipo ndipo penyewe ambapo ipo. Na wakati huo ilikuwa haitwi wilaya ya Mwanga, ilikuwa inaitwa si North Pare, wale wazee wataniambia zaidi, maanake ilikuwa ni mwaka wa 45, wakati huo mimi nikiwa na mwaka mmoja. Ndio nilikuwa na wazawaza kwenda vidudu. Kwa hiyo hiyo ndio Mwanga. Ndio maana leo Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, mjumbe wa neki mmoja anatoka Mwanga, ndugu yangu Suleiman Mfinanga. Kamati ya siasa ya mkoa, mjumbe mmoja wa kamati ya siasa ya mkoa anatoka Mwanga, tajiri hapo Kinanja. Wapishi wazuri kabisa wa kitaifa wa Tanzania nzima wanatoka Mwanga. Hiyo sasa ndio Mwanga. Ndugu zangu wana Mwanga, tuendelee kushikana, tuendelee kuwa kitu kimoja, tutapata mengi zaidi. Katika halmashauri tano zilizofanya vizuri, halmashauri ya Mwanga Tanzania nzima, kati ya halmashauri ngapi ziko ngapi Mheshimiwa Dasi nchi nzima hii? 184. Katika halmashauri 184, tano bora Mwanga. Matokeo ya kidato cha sita, kidato cha nne, shule zinazoongoza Mwanga. Katika wazee wastaafu, viongozi wakubwa wa kitaifa wastaafu waliopo Tanzania, mmoja wao mzee Cleopa David Msuya, Mwanga. Naibu katibu mkuu wa kwanza wa Umoja wa Mataifa mwanamke Mwanga, Dr. Asha Rose Migiro. Nikiamua kutaja hapa sitamaliza, kwa sababu hata wale kina mama wanajua kwamba katika madaktari wa kwanza wa kina mama kwa kipare wanaita gynecologist, Dr. Andrew, wale wa kwanza wa kwanza, Dr. Andrew Mzirai, Mwanga. Yaani hapo bado sijataja hapo. Hapo yani bado inafanyaje? Naendelea hapo, nikiamua kutaja hapa kutakucha. Hiyo ndio Mwanga. Alikuwa anaitwa Profesa ndio wako wengi. Hata wakati tunasikia watu wanapasua mifupa, Profesa Philemon Msuya hapo Kisanjuni, Mwanga. Yaani ukianza kuhesabu utachoka mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndio Mwanga, na ndio maana mpaka leo Mwenyezi Mungu anatujalia. Hata Mama Samia Suluhu alipokuwa anataka wilaya ya kuanzia Korogwe kuja Same kwa Mama Kilango mpaka kwetu ipate maji, hayo maji yanatoka wapi? Mwanga, pale nyumba ya Mungu. Kila kitu kinatoka Mwanga. Ni Mwanga ambaye ni wilaya imejengwa kimkakati. Mwenyezi Mungu aendelee kutusimamia. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mama Kilango, mimi nakushukuru sana kwa sababu ulikuwa huko Marekani ukapata taarifa kwamba kuna kikundi ambacho kimeongoza kitaifa katika utamaduni. Ukiwa huko huko Marekani ukanipigia simu ukasema nataka kuja kukiona hicho kikundi, niwasalimie, nikae nao, na sitaki kuwaita. Mama angeweza akawachukulia basi hapa mkaenda Mwanga, mkaenda Same, au mkaenda Mkomazi kwenda kuangalia faru, lakini akasema kwa heshima ile ya Kipare anataka aje awapongezee hapa hapa kwenu Mwanga, na mahali ambapo si unaona Mwanga inavyovuta Mwanga. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mama, amekuwa kiongozi wa kwanza wa kitaifa kuja kukipongeza kikundi hiki. Kwa kweli mimi namshukuru na kumpongeza sana. Mheshimiwa Mama Anna Kilango, umepanda na barabara ya lami mpaka umefika hapa. Hizo ni kazi za Mama Samia Suluhu Hassan ambazo hazihitaji miwani kuzitazama, unaziona moja kwa moja. Tunamshukuru sana. Lakini zaidi ya hapo nikuambie tu dada yangu, mimi nilipochaguliwa mwaka 2020, hawa wazee wa Mwanga walinisimika, wakaniinga nani lile la mkuki lile kubwa na ile ngao na kichumbi chenye miguu mitatu, nikakalia. Sasa siku ile tulikubaliana, wakanituma kazi zifuatazo. Wakasema kwamba wilaya yetu ya Mwanga ni ndogo, mazao ya biashara sasa hatuna, ardhi yetu imechoka, lakini tunataka tufanye biashara, na ili tufanye biashara lazima tuchangamshe mji wa Mwanga. Tukakubaliana kwanza, hebu tuchangamshe ule mji wetu wa Mwanga ili kukikucha asubuhi tuwe tunateremka kufanya biashara, jioni tunarudi mlimani kupumzika. Kwa hiyo tukakubaliana tuupe huduma za muhimu. Kazi ya kwanza walionituma waliniambia wanataka hospitali ya wilaya ijengwe pale Mwanga mjini. Nashukuru sana kwamba nilipopeleka hili wazo kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, alitupatia bilioni 1 ya hapo hapo, bilioni nyingine 1 akatuingizia kwenye bajeti ya mwaka huu, na bilioni nyingine 1.1 inasubiri kuona tutatumiaje hizi ambazo tumepata. Kwa hiyo hospitali ya wilaya imeshaanza kujengwa, mafundi wako site wanafanya kazi. Wakanituma tena wakasema wanahitaji ule mji wa Mwanga uchangamke. Mwaka 83 wazee wetu, mzee wetu Cleopa David Msuya, na juzi hapa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Daniel Chongolo alikuja akatoa siri. Akamwambia nyie watu wa Mwanga mna bahati sana. Aliyetengeneza mji wa Dodoma ukawa vile ulivyo, mji ambao unapumua kama Harare, alikuwa ni mzee Msuya. Ndiye aliyetengeneza CDA, CDA ikatengeneza. Sasa mzee huyo huyo aliyetengeneza Dodoma ndiye aliyetengeneza Mwanga. Kwa hiyo Mwanga kila kitu kilishaandaliwa, kinachobakia ni utekelezaji. Mzee Msuya mwaka 83 waliandaa master plan, wakasema tutengeneze barabara itakayoanzia itakayoingilia pale Kiruru ije hapa itokee roundabout ya Greenbelt, alafu ije ipite katikati ya ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na polisi iende ikatokee Kisangiro. Wakasema tutekelezeni huu mradi, lengo ni kuchangamsha mji. Barabara huwa inachangamsha mji. Baada ya hii barabara kuwekwa lami, sasa hivi hapa pamechangamka kweli, watu wanashuka na kupanda mara tatu kwa kutwa. Sisi tukiwa wadogo, ukitaka kwenda Mwanga unaamka saa 11, basi linateremka, kurudi linarudi jioni saa 10. Ukilikosa ile asubuhi umeliwa. Lile la jioni ukilikosa uende hando hakushinjia. Ndio ilikuwa hivyo. Lakini sasa hivi tunashuka na kupanda kila wakati. Kwa hiyo tukakubaliana ile barabara ijengwe, tumeomba fedha, mama ametupatia bilioni 4 za kuanza hiyo kazi, na kazi tenda imeshatangazwa na mafundi wameshauri wataalamu mainjinia kwamba tuanze na madaraja. Kwa hiyo tunaanza na madaraja. Wazee siku ile pale Mwanga waliokuwepo wakasema pia kwamba vijana wetu wanapata shida ya ajira. Suluhisho la ajira, pamoja na kwamba masuluhisho yako mengi, lakini mojawapo ya masuluhisho ya ajira ni elimu ya ufundi, elimu ya kati, yani VETA. Tukakubaliana tuombe chuo cha VETA, tumekiomba kile chuo, tumepata. Waliomsikiliza makamu wa rais alipokuwa kule Kibong'oto, VETA yetu ilitangaziwa pale Kibong'oto na mawaziri wawili, waziri wa ardhi kwa sababu tulikuwa na changamoto ya ardhi, na waziri wa elimu Profesa Mkenda, wakatangaza pale VETA, hati imesainiwa wiki hii, VETA tumepata, itajengwa maeneo la Kisangiro, ekari 50, hati iko mkononi Mwanga. Tukakubaliana tena kwamba vijana wetu wanahitaji stendi ya kisasa ili wafanye biashara vizuri. Yamekuja maelekezo majuma mawili yaliyopita kwamba andiko lipelekwe mara moja tupewe fedha. Kwa hiyo hiyo kazi nayo pia inaendelea. Tulikubaliana pia kwamba wilaya yetu pamoja na kwamba imezaliwa mwaka 79 ilikuwa haina jengo la halmashauri. Tumeomba fedha za jengo la halmashauri kama mlivyonituma, tumepata bilioni 1 katika bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo kazi hiyo pia itaanza na hilo jengo litajengwa. Mlinituma pia swala la maji ya Mwanga Same Korogwe.
Ule mradi ulikuwa na changamoto zake, lakini mama ameuvalia kibwebwe, amepambana nao Mama Samia, na wiki iliyopita amemtuma naibu waziri wa maji Injinia Priska Mahundi, amekuja, mipango yote iko tayari kuendelea na ule mradi ili yale maji yaweze kupatikana. Najua hapa ni Ugweno, najua kuna watu wanatoka Usangi, kuna watu wanatoka Kilomeni, kuna watu wanatoka mjini, wanaweza kushangaa kwa sababu haya maji hayapandi kule milimani kwamba yanahusu vipi, lakini walioko Mwanga ni watoto wetu, ni wajukuu zetu, ni wake zetu, ni waume zetu, wote wako tambarare. Hakukuwa na tambarare bila milimani. Watu walitoka milimani wakashuka tambarare. Hata Sofia Charukiwa kazaliwa milimani ndio akashuka tambarare. Kama anabisha aje aseme hapo. Alafu mkutano wa leo babu kubwa bana, nimemwona mpaka Sabu. Sabu oye! Kukekwi mgothi kwa. Uko wapi mzee Sabu? Nilikuona hapo. CCM oye Sabu! Kidumu Chama cha Mapinduzi Sabu! Hata Sabu ametoka mlimani, anashukaga shukaga tambarare tu kwa sababu za kimkakati, lakini kwake ni mlimani. Kwa hiyo hakuna tambarare na milimani. Tulianzia milimani tukashuka tambarare, kwa hiyo fithi ni wale wale. Kama ni milimani pia mama hawajasahau, kuna milioni 700 imekuja kwa ajili ya mradi wa maji wa vijiji hivi vya Masumbeni, Kadengere na Kisanjuni. Fedha hiyo imekuja, itafanya kazi. Tarafa ya Usangi tumefanya mkutano mkubwa juzi, kwa mara ya kwanza nikapanda kule Changware na Kindoroko na Ipombelenuka kule kuangalia vile vyanzo. RUWASA wana utaratibu wa kuviunganisha vile vyanzo vya maji vya kule, wameshaweka mkandarasi mshauri ili kwamba maji yaweze kupatikana kwa masaa yote. Kazi za Mama Samia Suluhu Hassan hazihitaji miwani kuziona. Hapa ni mashahidi juu ya barabara hii ambayo ilikuwa haijawahi kupatiwa matengenezo makubwa kama haya ya kutengenezewa na mitaro na kadhalika. Nimepewa taarifa kwamba mkandarasi hajaonekana site kwa siku mbili tatu, nitalifuatilia, lakini hata kwa kutumia mkutano huu ujumbe ufike. Kama mkandarasi ana changamoto awaeleze viongozi ili waweze kueleza wananchi kwamba nini kimemkwamisha mpaka hajaonekana site wiki mbili. Lakini barabara hiyo inatengenezwa na kwa sasa kutoka Masumbeni kushuka mpaka Butu imeshatengenezwa. Upande wa kule Mangio iko barabara ya miaka mingi sana, na watu wa Kivisini waliniambia kabisa, bwana, tunakupa kura, lakini ndani ya mwaka mmoja na nusu ile barabara imetoboka Mangio Kivisini. Sasa watu wanateremkia huko huko, hawana haja ya kuzunguka Mwanga tena kwenda kufika Mangio. Kifula hoye! Shule ya msingi Kifula, niwaambie mmepata milioni 100 za kukarabati hiyo shule. Ni utaratibu tu umebakia zifike mkarabati hiyo shule ya kihistoria. Mheshimiwa Diwani, shule hiyo sifa yake moja ni nini? Ni shule ya kwanza kufanyaje?
Ile ni shule ya kwanza kujengwa katika wilaya ya Mwanga.
Haya, mlinisikia nikipiga kelele bungeni juu ya shule kongwe, nikamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba hili sasa ni jambo la dharura, limeanza kufanyika. Ninayo taarifa hiyo shule ya Kifula, lakini shule zote kongwe zitakarabatiwa ili elimu iweze kutolewa mahali ambapo pako vizuri zaidi. Kule Kivisini kuna sekondari inajengwa ya kisasa kabisa, imeshakamilika na juzi kupitia halmashauri na kwa msaada wa mzee wetu Cleopa David Msuya ambaye tuliwasiliana naye, tulipata msaada wa madawati kutoka NMB yamekabidhiwa. Kuna shule bora inaanza Toloha pale, wao fedha yao itaingia mwezi Septemba. Ndio shule kata mbili ambazo zimebakia bila shule, kwa hiyo zinakwenda kupata shule ili tukamilishe kabisa swala la shule za kata. Najua wengi mnalima tambarare. Eneo la Kigonigoni kuna ekari 2000 zimeshafanyiwa upembuzi yakinifu kwa ajili ya umwagiliaji. Tutaanza pale, lakini Kiria ule mfereji unaongezewa kilomita 4000, mkandarasi yuko site. Mama Samia ametupa bilioni 1 na milioni 64, kazi inaendelea. Nasema hivyo kwa sababu nafahamu watu wengi hapa ambao wanalima Kiria.
Kutoka hapa hapo kwetu Ugweno, nimeenda kule nimewakuta watu wa Toki Mwanga ambao wanalima kule Kiria. Hata pale Kileo kwenye skimu ya umwagiliaji ya mpunga pia wako watu wa Ugweno wako pale wengi. Tena alituongoza aliyekuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mwanga, mzee wetu Gendewa Faraji hapa alituongoza yeye mpaka alijenga kule. Kwa hiyo watu hapa wapo, watu wa Usangi wapo, watu wa kila mahali wapo kule Kileo. Kwa hiyo tukipigania umwagiliaji kule tunainua uchumi wa Mwanga yetu yote kwa ujumla. Kwa hiyo mambo ni mengi yaliyofanyika. Ninawashukuru sana ndugu yangu Lumumba pamoja na kikundi chako, wale watu wanaoshughulika na utalii. Utalii utakuwa kwa sababu tunajengewa lango la kaskazini kwenye mbuga ile ya Mkomazi, ili watalii wanaoingilia kule kwa mama yetu Same waamue wakati wa kutoka, wanaweza wakarudi Same au wanaweza wakatokea huku Toloha, ili na sisi huku tufaidi. Wengine wanaweza wakaamua kuingilia huku kwa mtoto ambako ni Mwanga, wakatokea kwa mama Same, ili uchumi wetu uendelee kuzunguka, mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyowaambia, hali ya hewa jua kali leo kwa mara ya kwanza. Pili, tumechelewa kuanza. Tatu, mna hamu sana ya kumsikiliza mama yetu Anne Kilango. Nisiseme mengi, lakini niwaombe waheshimiwa madiwani waelezeni wananchi kazi za Mama Samia Suluhu Hassan. Zile bilioni 7.6 zilizoingia zimetawanyika kila kata. Kwa hiyo waelezeni wananchi kazi zinazoendelea, waelezeni wananchi juu ya madarasa mapya mawili ya EP4R pale shule ya Kishengweni, waelezeni milioni 40 madarasa mawili Rangaa shule ya msingi, waelezeni wananchi kazi za Mama Samia jinsi ambavyo zinafika kila mahali, na mimi pia nikipita na waeleza.